Picha hii ni salamu kuelekea mchezo wa tarehe 8 leo mlichokifanya dhidi ya Coastal Union pale Arusha.
Kwanza awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametujalia kupata pointi 3. Yaani hicho kwanza ni cha kushukuru. Sisi tunacheza mechi after mechi. Na mechi zetu si zote ni do or die. Sawa eh? Na sio indicator kwamba hii ni kuelekea kwenye nini, kwenye dabi. Dabi itaandaliwa kama dabi kwa sababu kila mechi ina game plan yake. Na uongozi wa Simba, sisi ni timu bora na timu bora siku zote ina vitu vinne. Umeelewa bwana, ina utawala bora, sawa, wenye good forecast, coordination, good planning pamoja na transparent and accountability. Kwa hiyo uongozi wetu kila mechi ina plani yake. Kimataifa tuna plani nyingine, hata hiyo kimataifa mechi ya home tuna plani nyingine, ya away tuna plani nyingine. Na mechi za ligi za home tuna plani yake, na yani inategemea unakutana na timu gani. Ndio style ya Simba, kwa sababu Simba mwenyewe ukimchukua Simba kama Simba, mnyama Simba kibaiolojia, anapowinda, anapoenda mawindoni, akikutana na mnyama mdogo basi kucha zake anazitoa stage kidogo, anazitoa kidogo, akili ndogo, nguvu ndogo. Akikutana na mnyama mkubwa basi kucha zinatoka zote, akili nyingi, nguvu nyingi, ili kumkabili aina mnyama anaomwinda.
Teacher
Kwa hiyo mechi ya leo usiwatishe bwana, sio indicator kuelekea mechi ya nini ya dabi, kwa sababu mpira uliopigwa leo ni mdogo sana.
Sana.
Mechi ya dabi utomwona Duchu, umeelewa bwana? Utawaona baadhi ya wachezaji. Watu wameandaliwa, watu wametulia kuelekea kwenye nini? Kwenye dabi. Ila mchezaji wa Simba yoyote ana uwezo wa kufanya chochote kwenye mechi ya dabi.
Teacher, leo tumeona Mwalimu Fadlu akifanya rotation kubwa sana kwenye kikosi chake. Na baadhi upande wa pili walikuwa wanasema kikosi cha Simba sasa hivi ni kama kaukani kuvaa hivi.
Kikosi cha Simba sio kwamba wanasema kwa kuvaa hawapendi, umeelewa? Wanapenda wawe wanafanya rotation kama Fadlu wanavyofanya. Kwa sababu wewe uliona leo kwamba uliona pengo la Kapombe?
Sijaliona leo.
Umeelewa? Sasa wewe hiyo upendi. Sasa wewe ndo ashumu, wewe ndo mtu wa Yanga, wewe upendi. Umeelewa? Lakini leo Yanga anapokosekana ya Okwasi, tayari unaona kabisa hapa ya Okwasi hayupo. Hapa leo yuko Israeli Mwenda, lakini Simba akikaa Kijili moto ule ule, akikaa Dogo Duchu moto ni ule ule, akikaa Kapombe mwenye moto ule ule. Umeona leo Valentino Noma? Umeelewa bwana? Watu Chabalala wamemsahau, kakaa benchi mtu mzima, kapteni katulia. Kwa hiyo hiyo ndo Simba ilivyo. Shemaloni kaumia, Karabusho amefanya shughuli yake kama kawaida. Umeelewa bwana? Kagoma katoka ngoma, yani Mavambo leo katikati umemwona yule ndo Mavambo tunayomjua sisi. Umeelewa bwana? Alipotea mechi na Coast, ile mechi ya hapa tangu alivyomaliza mechi na Coast tu. Alivyobadilishana jezi biashara yake ikaisha, lakini leo amerudi rasmi.
Kwenye mechi ya dhidi ya Coast.
Umeelewa? Mechi ya Coast alivyobadilishana jezi tu na mchezaji wa Coast ndo Mavambo alivyopotea pale pale, lakini leo amerudi Mavambo yule tunaomjua sisi. Kwa hiyo Simba kikosi chake hakisomeki. Sawa eh?
Kina badilika badilika.
Yaani kikosi kinabadilika. Mutale umemuona yule. Gusa achia twenzetu. Gusa achia, sio hawa gusa achia twende kwao. Gusa achia twende tukalitafute goli, sio gusa achia twende kwao afu mwisho wa siku gusa achia rudi nyumbani Avic Town. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, tarehe 8 wewe njoo uone show.
Libro Fernandez Mavambo leo kwenye performance nzuri sana.
Ndio maana nikakwambia sawa, siku zote ukirogewa makaburini huwa unaponywa, unaenda kuponywa, unaenda kuaguliwa makaburini. Yaani ndivyo, ukirogwa baharini basi utaenda kuaguliwa baharini. Yaani ndivyo vilivyo. Kwa hiyo yule aliumizwa wakati wa mechi na Coast. Kwa hiyo dawa zake zimefanya kazi leo mechi na Coast. Mavambo utomwona anarudi tena nyuma.
Arusha pale.
Mavambo ni kusonga mbele tu.
Mukwala hat-trick leo.
Mukwala yani unajua ndio maana siku zote mimi nilikuwa nawaambia wana Simba, mashabiki wa Simba tuwe bora. Tunywe mtoli, nyama tutazikuta wapi? Tutazikuta chini. Umeelewa eh? Mukwala amecheza Asante Kotoko kwa mafanikio. Umeelewa bwana eh? Mukwala alikuwa Ethiopia. Sawa eh? Umeelewa? Amecheza kwa mafanikio, ameshakuwa mfungaji bora karibuni mara mbili mara tatu. Analijua goli na ni timu ya taifa. Mpaka unaitwa timu ya taifa ya Uganda. Na unaanza, sio mchezaji wa mchezo mchezo, isipokuwa ni upepo tu ulikuwa unampitia. Tayari ana goli 8 9 sasa hivi. Umeelewa bwana? Usishangae mechi inayofuata akapiga tena 2 3.
Akatupia ikawa kaida yake.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwa mchezaji. Sisi sio ile ni lile hat-trick. Lile hat-trick inafungwa sawa wakati kila timu inahitaji kitu.
Umeelewa?
Ile ni lil
Lile hat-trick, ile inaitwa lile hat-trick. Sio hizi hat-trick zingine za kutengeneza tengeneza za mchongo.
za kina nani?
Za upande wa pili huko, hat-trick zao za kutengeneza tengeneza. Unacheza na mtoto we GSM na yule GSM, sasa kuna nini?
Pengine hapo hapo teacher, mashabiki wa Simba Sport Club mmekuwa mkimrushia mawe sana Gharib GSM, na upande wa pili wakasema kuwa kwa hichi mnachokifanya uongozi wa GSM una haki sasa nyie kuwapa chochote kile, manake mna mbrandi vizuri sana upande wa pili.
No, unajua mimi siku zote ninaongea vitu ambavyo vina silent feature. Alafu ukiona nimeongea kitu ujue nimeshakifanyia research. Mimi ndo mtu wa kwanza kuongea kwamba inakuwaje ndani ya ligi yetu duniani hakuna ligi yoyote duniani. Sijui kama wewe unajua.
Yeah.
Mdhamini mmoja anadhamini vilabu viwili au vitatu. Ukienda Uingereza Standard Chartered huwezi ukamkuta timu nyingine yote zaidi ya Liverpool. Fly Emirates utamkuta Arsenal. Chevrolet Manchester kipindi kile. Team Viewers utamkuta Manchester. Lloyd, yani kila timu na mdhamini wake. Umeelewa?
Yeah.
Kama unataka timu nyingine nenda kwenye ligi nyingine. GSM atakuwa atoke hapa aende Kenya, aende Uganda, aende wapi, aende wapi akadhamini. Sio vilabu vyote unavikusanya pamoja unavidhamini wewe, vilabu 7 mpaka 8.
Anavipa nguvu teacher.
Umeelewa? Unavipa nguvu, sheria hairuhusu sasa. Umeelewa? Sheria hairuhusu.
Hairuhusu.
Kwani huko nyuma vilikuwa vichezi? Tena ligi ilikuwa moto, kulikuwa na timu 20. Umeelewa bwana? Lakini swala la udhamini sawa haliruhusiwi. Na hii inakuja kukuonyesha imeleta matatizo mpaka kwenye sajili za Simba. Timu zote ambazo zina udhamini wa GSM zimeisumbua sana Simba kwenye usajili. Coast, umeelewa bwana?
Imeisumbua sana kwa lai.
Ukienda Singida Black Star imezisumbua sana Simba. Umeelewa? Usajili wa Kagoma, sio umeona walivyo shughuli ilikuwa pevu.
Yeah.
Ukija kwenye matokeo na hivyo hivyo, hizi timu zikikutana na Simba zinatoa game intense, zikikutana na Yanga zinacheza game fair. Na sasa nakupa kitu kingine kipya.
Yanga si bora teacher.
Sasa muulize mwana Yanga yoyote, wamemfunga nani ambaye ana udhamini wa GSM? Ukimtoa Simba ambaye alionewa na Kayoko. Maana Simba amefungwa na Kayoko.
Kaonewa na Kayoko.
Waliobakia wote ambao hawana udhamini wa GSM, Yanga amewasumbua. JKT Tanzania
Kamsumbua pa.
hana udhamini.
Maana uzamini.
Sale sio? Haya, ukienda nani Azam hana udhamini, kamfunga Yanga. Ukienda Tabora hana udhamini, kamfunga Yanga. Yanga hajaifunga timu yoyote ambayo haina udhamini wa GSM zaidi ya KMC, kwa sababu wale ni halmashauri kwa halmashauri wamekutana.
Hajapata matokeo pale. Wamekutana.
Kuna Bastalimba kule. Lakini ukichukulia timu zote zilizobaki ambazo hazina udhamini wa GSM, Yanga kapata nazo tabu. Si umeelewa?
Yeah.
Zilizobakia zenye udhamini wa GSM pure kabisa fresh. Na Simba kinyume chake, timu zote zenye udhamini wa GSM, yani Simba anatumia nguvu kubwa sana kupata nini? Kupata matokeo.
Kupata matokeo.
Lakini ukija upande wa pili hamna kitu.
GB hapo tukirudi mechi ya tarehe 8, ukivaa viatu vya Fadlu Davids, Steven Desse Mukwala, Leonel Ateba, yupi anastahili kuanza, yupi anaanzia benchi?
Siku zote huwezi ikawa kipimo sahihi cha, unajua Mukwala na Ateba ni wachezaji wawili tofauti. Sawa eh? Ni mastrika wawili tofauti. Ateba ni modern striker. Si umeelewa eh? Yaani anaweza akaifanya kazi zingine out of photo, out of scoring.
Yeah.
Umeelewa? Tofauti na Mukwala. Kuna vitu Ateba anavyo Mukwala hana. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi lazima nianze na Ateba. Ateba asipofunga kuna kitu atakifanya, wenzio watafunga.
Kwa hiyo kwa hiki alichokifanya Mukwala ukioni na hajakushawishi kuanza kwenye mchezo
Swala la hat-trick ni matokeo. Sawa, hat-trick ni matokeo, na swala la kufunga ni swala lingine. Ni ameamka vizuri leo, amepata bahati, kila mpira anaopiga basi unaingia nini, unakuwa on target ndani ya nyavu. Lakini huwezi ukamfananisha Ateba na nani? Na Mukwala. Yaani ukiniambia uanze na nani, mimi lazima nianze na Ateba. Labda kama anahitaji maafa anaweza akawachezesha dabu. Mukwala akasimama juu afu Ateba akacheza kama second striker. Itakuwa ni vizuri kwa sababu Ateba ana uwezo wa kucheza kama namba 10. Umeelewa bwana?
Yeah.
Lakini sasa tatizo la uzuri wa Simba, tuna viungo wengi, utamtoa nani pale?
Hauwezi kumtoa.
Manake mimi kikosi changu Kibu upande wa kulia, kushoto Mpanzu, Jinchazi Awa, Ateba. Ukishuka chini hapa unamkuta Ngoma, ukishuka chini kabisa unamkuta Kagoma. Si umeelewa hapo?
Nimekuelewa teacher.
Ehe.
Miongoni mwa kauli ambazo aliwahi kuzizungumzia Ahmed Ally ni kwamba mechi ya dabi ya Simba na Yanga ndiyo itakayokwenda kuamua bingwa wa msimu huu wa mwaka 2024 25. Vipi lihali kama